Wengi wa wageni, kwa hiyo naye anataka imarishe kikosi watizame na yeye ukuaji. Kwa sasa tunajadili kimechi tu, hatujadili
Tuvieni mshuti vito.
Simba anabaki tu ni Simba hata kama yuko kwenye ligi ya chini, unajua tena ndio hivyo, na ndio maana nafikiri wamesajili sana ili kutafuta kuboresha sehemu zote na warudishe heshima yao. Sijui kama atasema kama ni faida au nini, kitu najua tu ni opponent ambaye tulipewa na tunabidi tumpokee hivyo. Kimoja tunaiwa sifa ya Zamu na kile ambaye alifanya msimu unaokwisha, ni kweli ni kitu kikubwa kupewa nafasi ya pili, na kwa sasa na jinsi anapojijenga, ndio aliingiza wachezaji wengi, ingalau kuna baadhi ya wawili nafikiri wameondoka, lakini aliongeza zaidi ya wawili. Kwa hiyo naamini ni timu nzuri, kuna kitu anahitaji. Hata na sisi nafikiri kuna miaka mingi mlikuwa musikii tena APR, tunahitaji tena hiyo jina irudi, na ndio maana sisi tuko kwenye process ya kujijenga, na ndio maana tutakabiliana, ila mwisho siku tutatazama nani atakuwa mshindi.
Yes, huyo ni Thierry Timana akizungumza mara baada ya mchezo wa jana dhidi ya Red Arrows na Red Arrows kwa mabingwa. Simba amewaalika, japo kwa taarifa sio rasmi, lakini hii kwa mujibu wa Thierry wao wamealikwa na huku bado hajathibitishwa. Ni kipimo sahihi kwa Simba kuelekea ufunguzi huo wa msimu kwa Simba Day.
Eti Chisano, mimi sijui naonaje. Hebu ngoja tukusikize wewe.
Tupe kwanza mtazamo wako wewe, unaonaje?
Sio sahihi bwana. Yaani sio kipimo sawa wala nini.
Kwa nini? Kwani mbona timu kubwa tu?
Mi nafikiri labda kwa sababu Simba bado hawajaseto. Kwa hiyo wanaona tukiwachukua watu wakubwa hapa kama Raja Casablanca, sijui Mamelodi nini, wanaweza kaja akakupiga tano hapa, alafu mambo yakaharibika kabla ya ligi kuanza.
Chisano.
Nafikiri mimi ninaweza nikawa niko tofauti kidogo kwa
Kabisa.
Ndio.
sababu kiuhalisia zinapokuja hizi mechi za Simba Day au wiki ya mwananchi,
Mm. Mm. Mm.
of course wewe unaweza ukamleta mpinzani yoyote ambaye unawish unataka kucheza naye, yoyote unayemtaka.
Mm.
Wale kwa sababu ile ni siku ya tamasha, hawajifungi kwamba ni lazima nicheze na mtu fulani.
Mm. Mm.
Lakini kiuhalisia pia hazipaswi, kwa maoni yangu mimi, mechi hizi za matamasha sifikiri kama zinapaswa kuwa mechi ngumu sana.
Mm. Mm.
Yaani unaweza ukaamua ukacheza mechi ngumu, labda ukaleta timu kubwa, lakini trust me, hata zile timu zinapokuja huwa zikija zinafanya mabadiliko ya wachezaji wengi. Kwa mfano, unaenda half time, timu inaweza kabadili kikosi kizima.
Mm.
Maanake hizi sio mechi ambazo zinaweza zikakupa kweli picha halisi ya kile ambacho unakitaka. Of course zinaweza zikawa zina msaada, mwalimu akang'amua baadhi ya vitu ambavyo bado kwake ni tatizo, lakini mwalimu akiwa na mantiki ya kwamba anajenga timu, hizi mechi zinaweza zikamsaidia tu kuona na kupima yale anayoyafanya mazoezini, kwa maana ya kutoa maelekezo, wachezaji wake wanaweza kuyatekeleza kwenye uwanja wa mechi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwalimu anachokifanya tena, ukiwa na mpango huu wa kutaka kujaribu wachezaji wako kama wanaweza wakatekeleza yale waliokuwa wanayafundisha mazoezini, kipindi kama hichi ni bora upate hizi mechi ambazo hazina intensity kubwa, ili uweze kuona ni namna gani wachezaji wako wanaweza wakaimplement vile wanavyofundisha mazoezini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Simba mimi kama ikitokea watacheza na APR ya Rwanda, kwangu mimi kwao namuona ni mpinzani mzuri kwa level ya Simba ya sasa, kwa sababu ukiuhalisia Simba sasa hivi huwezi kuifananisha na Simba ya miaka 5 6 iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi Simba mimi wakicheza na timu kama APR, jambo langu la kwanza ambalo naenda kulitazama ni aina gani ya wachezaji ambao Simba wamewasajili wanaendana na mahitaji ya klabu. Kwa mfano, mechi itakapokuwa inachezwa nitakuwa na uwezo wa kumuona hata japokuwa kwa dakika 45, dakika 10, 20, unaweza kupata fursa ya kumuona mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kusudio ya zile mechi ni kutambulishwa. Kwa cha kwanza ni kumuona mchezaji akiwa kwenye jezi ya Simba, namna ambavyo anaibeba ile badge ya Simba, namna ambavyo anaibeba logo ya Simba.
Mm. Mm. Mm.
Kwake nembo ya Simba anaichukuliwa kubwa kiasi gani.
Ndio.
Lakini la pili, kiufundi unaweza ukaipata shape ya Simba inavyocheza, angalau unaweza ukaangalia ni namna gani ambavyo timu imejipanga kucheza kwa msimu unaokuja.
Mm. Mm.
Japokuwa mechi moja haiwezi kutosha kupata tafsiri nzima ya timu, kwa sababu kiuhalisia hata Simba hiyo siku watakuwa wanafanya mabadiliko ya wachezaji wengi, ili mradi kila mchezaji apate nafasi ya kucheza, aonekane, kwa sababu ni siku ya sherehe, sio siku ya kucheza mechi ya kiushindani kwa kiasi hicho.
Mm.
Kwa klabu kama Yanga kwa mfano, wao kwa level waliofikia sasa hivi,
Mm.
Ndio.
mechi ile ya wiki ya mwananchi kwao lazima inakuwa mechi kweli, japokuwa na wao pia ni mechi ambayo wanatumia kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wao ambao wamewasajili, lakini pia ni mechi ambayo inaweza kuwasaidia mwalimu kupima baadhi ya vitu ambavyo anavitaka kutoka kwa wachezaji wake, especially wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Yanga msimu huu, Chama, Dube, Duke Abuya, Hawa ni wachezaji ambao kina Baleke ambao nimemuona mimi kwenye mechi kule South Africa.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Hawa ni wachezaji kina Boka, hawa ni wachezaji wote ambao mwalimu anatamani kuwaona sasa wao wanaionaje siku ya Mwananchi, yani wanaipaje uzito ile logo ya Yanga kwa sababu ndo mara yao ya kwanza wanaivaa. Wachezaji hawa kama kina Mwamnyeto, kina Jobu, hawa washazoea matamasha, wameshakaa zaidi ya misimu miwili pale, wame experience hicho kitu. Kwa hiyo huwezi kupata kitu kipya kwao kwamba ile siku anakuja anataka kukuonyesha maajabu. Hapana, lakini kwa wachezaji ambao wanakuwa wageni mara nyingi hizi ndio mechi za wao kujitambulisha kwa mashabiki. Kwa hiyo hata Simba wachezaji wote ambao ni wageni, hii mechi kama wanakuja kucheza siku ya Simba Day, hii ndio mechi yao ya wao kujitambulisha kwa mashabiki kwamba sisi tuna uwezo wa kuwapa matumaini kulingana na uwezo wetu huu ambao tunaoonyesha. Leo hii ukimwambia Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, sijui Chemalon, Mzamiru Yassin, hii mechi kwao yani ni mechi ambayo wameshazoea, wameicheza sana mechi za Simba Day, lakini wachezaji wapya wanaokuja wanaingia kwenye kikosi hawa, hizi mechi ndio mechi zao za kujitambulisha kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wamewasikia hawa watu tu wamesajiliwa, wamewahi kucheza wapi wapi wapi, lakini hawajawahi kuwaona kiuhalisia wanacheza kwenye ardhi ya nyumbani wakiwa na jezi za Simba.
Ndio.
Lakini kuna watu wanakwenda kwenye hizi mechi za Simba Yanga hizi za utambulisho kwa ajili ya timu tu ambazo zinakuja. Yaani watu wanafuata timu fulani kwamba tunacheza na fulani.
Sasa.
Watu wanaona fulani.
Sasa kwa bahati mbaya sana, unajua sisi kwetu huku mpinzani fulani akija kucheza mkubwa ni fahari tu ya mashabiki wanatambiana kwamba sisi tunacheza na fulani, lakini kiuhalisia zile mechi ni kwa ajili ya kufanya utambulisho wa wachezaji kuelekea msimu unaopita, kwa sababu ingekuwa ni mechi yenye mantiki kubwa kwamba wanacheza kiushindani, basi maana yake timu ingekuwa inayoanza ndio inayomaliza, mabadiliko ingekuwa yana wachezaji watano watatu, mwalimu anafanya sabu yani.
Ndio.
Lakini unaweza ukaenda kwenye hizi mechi mwalimu anabadili karibu kikosi kizima. Maana yake ni kwamba ile kwake hajaihesabu kama ni mechi ya kiushindani, hata akifungwa wala haimpi pressure. Nitakukumbusha hapa Nabi alicheza na Vipers ya Uganda, Yanga akapigwa goli 2 wiki ya Mwananchi hapa, watu wakawabeza, lakini ndo Yanga alikuja kuwa bingwa wa ligi.
Ndio.
Kwa zile mechi sio kwamba zinakuwa ni kipimo cha kwamba mimi ninajipima kweli kwenye hii mechi. Hapana, zile ni mechi za utambulisho, hususan unawapa nafasi wachezaji wageni ambao wanakuwa wamekuja kwenye kikosi chako, na ndio maana unaona mara nyingi huo mwalimu anabidi afanye rotation ya kumix wachezaji. Kwa mfano utakuta kama kuna wachezaji wapya kipindi cha kwanza wanaanza wachache, baadhi yao wanakuja kuingia kipindi cha pili na wachezaji wao wazoefu. Hiyo ni kwa ajili ya kusaidia tu hawa wachezaji uonyeshe kwamba wote wana chemistry ya pamoja huko walikotoka kwenye maandalizi ya msimu.
Sawa sawa.